Naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila sauti yako, bila kuniita mpenzi wangu?
Usiku ukifika, nani atanisitiri nikilia kwa sababu yako? Nani atakayenishika mkono nikikukumbuka tena? Uliniahidi hautoniacha, ukanishika mikono ukalia. Leo machozi yale yale yananitoka mimi peke yangu.
Naogopa siku ukifika mjini.
Mume wangu, mbona leo umekaa nje muda mrefu hivyo? Alafu sio kawaida yako kabisa yani. Una shida gani?
Ah, yaani kiukweli mke wangu, leo siku yangu naona mbaya kabisa. Yaani najiona ovyo ovyo, yaani sitamani hata kurudi ndani kulala.
Kumbe hadi wewe. Yaani mimi mwenyewe najisikia ovyo hivyo hivyo. Yaani sijui ni shida gani? Najiona kama yani siko sawa, niko out of mood kabisa yani.
Ah, vipi? Mbona macho yako mekundu?
Eh?
Yaani kama mtu ambaye umetoka kulia sana.
Yakoi.
Ulikuwa unalia?
Kulia? Hamna bwana, mimi mbona sijalia.
Kweli?
Mume wangu bwana, mimi sijafu sasa nililia nini? Haya, nililia nini? Labda uchovu tu, mimi hata sijalia kabisa eh.
Upo sawa?
Eh.
Okay. Sawa. Lakini anavyoonyesha kama ni mtu ambaye ulia kwa muda mrefu, alafu sasa ndo umenyamaza.
Basi mume wangu, naomba tuende tukapumzike.
Sawa, ngoja tukaforce usingizi.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako. Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila sauti yako, bila kuniita mpenzi wangu?
Husna, leo usiku nitakuja chumbani kwako, naomba usifunge mlango, sawa?
Nilikuwa naota siku Tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki.
Tafadhali naomba ujilinde, naomba ujitunze, naomba ujiheshimu. Nakuomba sana, nitunzie penzi langu.
Kwa hii safari ambayo tulianzisha, hata huko unakoenda, hata pia ukirudi, naomba tuiendeleze. Naomba utunze uaminifu wetu.
Nipo kwa ajili yako, mimi ni wako. Nakupenda sana. Nakupenda pia.
Nilimchagua milele, nikamwamini kwa moyo, nikampa jina langu, nikampa kesho.
Hivi Brian, mapenzi ni nini? Yaani nataka kujua mapenzi ni nini na kwa nini sasa hayo mapenzi yaliumbwa? Unahisi kwamba naweza kuishi bila wewe? Nimekuzoea, siwezi.
Ramia, hata mimi pia siwezi kuishi bila wewe ha? Lakini nafanyaje? Nimechoka, nimechoka kudhalilika eh? Hii kwangu ni fursa kubwa ambayo nimeipata. Natakiwa niende nikafanye kazi. Kitu cha kukuahidi, naenda kufanya kazi, mshahara wangu wa kwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu nakuja hapa kukufuata tukaishi wote eh? Hebu kunjua nafsi basi, niruhusu niondoke.
Basi sawa, nimekubali, lakini niahidi utarudi.
Nakuahidi, nakuahidi kabisa kwamba nitaondoka, naenda kufanya kazi na nitarudi hapa kijijini kwa ajili yako, na sitoruhusu akili yangu itawaliwe na mwanamke yoyote yule. Akili yangu itakuwa na kuwaza wewe tu, sio mtu mwingine. Nakupenda mke wangu.
Kwa nini ulinidanganya Ibra? Kwa nini ulinidanganya eh? Unajua mimi nimetumia gharama kiasi gani kupata usingizi wangu? Unajua mimi nimeteseka kiasi gani ili mradi tu nikutoe kwenye kichwa changu. Sikuwahi kukutoa kwenye kichwa changu hata siku moja, hata siku moja.
Mke wangu, mbona ulali?
Nitalala tu, sijapata usingizi.
Lakini mimi nimezoea mara nyingi tukipandaga kitandani, wewe ndo unakuwa wa kwanza kulala. Vipi leo?
Nimekwambia sijapata usingizi, nitalala tu. Wewe lala.
Unatakiwa ulale bwana. Unajua wewe umetoka safari mke wangu, umechoka. Sasa hivi ulikuwa upate muda mzuri wa kupumzika, ndio maana mimi hata kukugusa sijakugusa kwa sababu nikajua mke wangu amechoka. Lala bwana. Eh?
Ah, bye.
Ah, pumzika bwana.
Nilimchagua milele, nikamwamini kwa moyo, nikampa jina langu, nikampa kesho yangu. Leo naumia kimya, machozi ni maombi, maumivu yananifundisha, sikunivunja. Ana miiba, anataka nafasi yangu, lakini bado nimesimama. Nimeumia, nimesamehe kwa machozi, lakini bado nimesimama. Ndoa hii ni ahadi, sio mchezo wa moyo. Nikilia kwa Mungu, bado nimesimama. Kama kunipenda ni kuvumilia, basi nitaomba nikipumua. Si kwa sababu mimi ni dhaifu, bali kwa sababu mapenzi ni imani.
Umekuja kweli?
Husna, nawezaje kuleta masiara kwenye kitu kama hichi?
Na mke wako?
Mke wangu kalala.
Mimi naogopa.
Ah, si unaogopa nini? Mke wangu mimi akilala analala kama pono.
Usiwe na wasiwasi, sawa? Alafu si unajua tena asali nishailamba, na asali ukiilamba huwezi kuilamba mara moja, utataka tena tena tena. Ndio maana nimekuja. Hmm? Utalaya. Come on.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako. Kama kweli unanipenda. Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama